Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, hakuna dini ambayo inayokataza kukurupuka kama dini ya Kiislamu. Waislamu wa kisasa sisi tuna tabia ya kuongea sana, tuna tabia ya kusengenyana sana, tuna tabia ya kuvuliana heshima, tuna tabia ya kutoleana siri ambazo tumewekeana. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, Waislamu wa kisasa wako tayari kutembeza maneno bila ya kuangalia kiundani zaidi. Waislamu wa kisasa wanapopata habari yoyote ile, ikiwa ni kwa SMS, kwa WhatsApp, basi anakuwa tayari kuizagaza bila kuangalia kiundani zaidi, ili mradi tu hiyo siri ambayo ameipata aieneze kwa wengine. Na haya ni mambo ambayo ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Muislamu yoyote yule ambaye atakayeficha aibu ya Muislamu mwenzake ama siri ya Muislamu mwenzake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataficha aibu yake siku ya Kiyama. Tuelewe kwa ya kwamba ndugu zanguni katika imani, kila mtu ako na siri zake baina yake Allah na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ako na aibu zake ambazo anazifahamu yeye na tufahamu ndugu zanguni katika imani, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kufichua siri za waja. Siku ya Kiyama kila siri ambazo zipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala atazitia hewani. Kila mtu atakuwa akiona siri ya mwenzake. Ikiwa wewe ulikuwa siri zako hazitambuliki hapa duniani, basi siri zako zitakuja kuonekana siku ya Kiyama. Basi kama wewe unataka siri zako Allah subhanahu wa ta'ala na aendelee kuficha siri zako, basi jifunze tabia ya wewe kuwa mkimya, jifunze tabia ya wewe kutotoa aibu ya Muislamu mwenzako, kuwa na tabia ya wewe kuficha siri za wengine. Ikiwa utaficha siri ya Muislamu mwenzako ama aibu ya Muislamu mwenzako, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakufichia aibu zako na siri zako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaoficha siri za Waislamu wenzetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.